Habari za wakati huu mtazamaji wa Akida Online TV. Kama kawaida tunakutana hapa tukizungumza masuala mbalimbali, lakini kwenye kuperuzi siku ya leo bwana, leo Julai 18, aliyekuwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bwana Sheikh Walid Alhadi Kawambwa leo bwana amekabidhi ofisi rasmi leo kwa kaimu shehe wa mkoa huo bwana Sheikh Abasi Ramadhan katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Twende tukatazame makabidhiano yalivyokabidhiwa ofisi, lakini pia na kile ambacho kimezungumzwa.
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Mheshimiwa Sheikh Mohamed Khamisi, naibu katibu dini, ambaye uko hapa leo ukimwakilisha katibu mkuu kwa ajili ya zoezi la makabidhiano. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Sheikh Abasi bin Sheikh Ramadhani Abbas, katibu wa Dar es Salaam Sheikh Jamal Shayo, Mheshimiwa Sheikh Nduvini, mjumbe wa halmashauri kuu Dar es Salaam, lakini anawakilisha makao makuu. Mheshimiwa Sheikh Hussein Afifu, mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Dar es Salaam na naibu wa Chief Kadhi, na wote mliohudhuria, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kiufupi, zoezi ni makabidhiano. Nadhani tusipoteze muda, isipokuwa zoezi liendelee. Mimi sina cha kusema. Kikubwa niko labda nimuhusie ndugu yangu Sheikh Abasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja katika Qur'ani watu namna nyingi katika kila aina ya mambo na sekta kama Qur'ani inavyojulikana. Lakini katika upande wa utendaji Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia watu makundi manne. Kwa mapenzi yangu ya dhati, kwanza ni kuombee Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika jukumu lako jipya hili la kuwatumikia, kwanza kumtumikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini kwenda kuwahudumia khidma kwa wanadamu. Basi Mungu anasema kuna watu alladhina, yani ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna, ili kundi moja. Lakini kuna kundi wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Lakini kuna kundi yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Haya makundi matatu muhimu, kwa sababu wewe ni mwanachuoni msomi, kwa vile haya ni maneno yako wewe utaenda kuyafanyia kazi. Lakini kwa vile tunaingia katika ofisi za baraza, jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa wenzangu niliokuwa nao takriban kwa muda wa miaka 3 na miezi 5, mwenyekiti, katibu Sheikh Nduvini, na waomba mumpe ushirikiano.
Alimwambia jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno haya unaweza ukayaona ni madogo, ni maneno matatu, unaweza kusema labda ni maneno madogo. Jitambue maanake jitambue wewe ni nani na unataka kufanya nini kwa wakati gani, lakini pia tambua na watu ambao unawaongoza ni watu wa aina gani. Kwenye taasisi kama hizo zinakuwa kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukijitambua wewe ni nani, basi una uwezo wa kuwaongoza wale watu kadiri kila mtu alivyokuwa na mapungufu yake. Unajua huyu yuko hivi, basi lazima niende naye hivi. Maana yake wewe kiongozi utakuwa umejitambua. Lakini pia kujitathmini, jitathmini vizuri. Umeona? Jitathmini hapo ulipokuwa, unafiti kuwepo. Na maanake na hao waliokuchagua, maanake wamekuona kwamba wewe unafaa, na ndio maana akakuchagua. Sasa na wewe kwanza jitathmini kwamba mimi nimechaguliwa nikae kwenye hichi kiti. Je, nafiti? Hichi kiti mimi kinanifaa? Hichi kiti mimi naweza kukitendea haki? Ni maneno mazuri kabisa na ya busara. Lakini pia akamwambia acha mazoea. Hakuna kitu kibaya kama mazoea. Kuna wengine tunafanya kazi kwa mazoea, kwamba mimi kwa sababu fulani Shehe yule nani bwana yule, mimi si rafiki yangu yule, hata nisipoenda, hata akiniagiza sifanyi. No, acha mazoea. Kazi haihitaji mazoea, taasisi haihitaji mazoea. Hayo ni maneno ambayo amemwambia wakati wakikabidhiana ofisi leo Julai 8. Ni maneno mazuri kabisa, ni maneno ya busara na ni maneno ya kufurahisha katika makabidhiano hayo. Wakili wakati anakabidhi amekabidhi tu kwa bashasha na moyo wa furaha, sura yenye tabasamu. Ndivyo ambavyo inatakiwa kiongozi wa dini ambaye umesoma dini kwenye mambo kama hayo. Lakini pamoja na kuweka msisitizo ambao ameweka, pia ameomba viongozi na watumishi waliokuwa wakifanya nao kazi kwa kipindi cha miaka 3 kumpa ushirikiano kaimu shehe wa mkoa Sheikh Abasi Ramadhani ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Makabidhiano hayo yamefanyika siku chache baada ya Baraza la Ulamaa la BAKWATA ambalo Julai 14, 2026 lilimsimamisha Sheikh Walid kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni mienendo inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza hilo. Chochote kinachotokea katika maisha yako, hata kama unahisi kuna mtu amekufanyia fitina fulani, usilipize ubaya. Siku zote mtu ambaye amekufanyia ubaya, basi hakikisha unamlipa mema ili aweze kupata aibu. Wenyewe wengine wanakuambia aibu utaona wewe. Mimi unanifanyia ubaya na ninakujua kweli ni mbaya wangu, lakini kamwe hata siku moja sitakuja kurudisha ubaya. Mimi nitatenda wema kwako wewe ambaye umenitendea mimi ubaya. Tunaona kile ambacho anakipitia Sheikh Walidi kwa kipindi hiki, inawezekana ikawa ni chuki, fitina za baadhi ya watu, lakini kwake amechukulia kama vile ni kitu cha kawaida namna ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya duniani na kwenye maisha ya kibinadamu. Tupendane jamani, tuacheni chuki, acha chuki binadamu, tupendane. Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Wewe hata ukinichukia mimi basi jua kwamba na Mungu hamtoniweza. Mungu ndo kila kitu kwangu. Okay, basi namna hiyo, lakini kumbuka zaidi, usichopenda wewe kufanyiwa usimfanyie na mwenzako. Siku zote ubaya unarudi, usiporudi kwako basi hata kwenye kizazi chako utarudi. Mimi naitwa Ramadhani Mkole, sina la ziada kwa siku ile kubwa zaidi. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata habari kede kede zenye ubora na ufanisi. Lakini kabla sijaaga bwana, leo kama kawaida nimevalishwa na Umi Classic Wear ambao wanapatikana maeneo ya Kirikiri pale unavyoona, nimetokelezea kijanja mikato yenyewe kabisa ya kibrazameni, mikato ya weekend. Hakikisha ukitoka weekend usivae zile nguo official kama unaenda ofisini. No, no, no jamani, kuna watu tunakutana nao, yaani mtu unakutana naye klabu kavaa nguo kama vile anaenda ofisini. Jamani, lazima mjue kutofautisha kati ya nguo za kutoka mitoko ya kwenda kuenjoy weekend na nguo za kwenda nazo ofisini. Anaitwa Umi Classic Wear, anapatikana pale maeneo ya Kirikiri. Huu ni mtumba classic kabisa, mtumba grade 1, unaenjoy, unavaa na unapendeza. Comment yako ni muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari kede kede zenye ubora na ufanisi wa hali ya juu kila siku ambazo tunakutumia.